Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Marekani yatishia kujiondoa kabisa katika mazungumzo na Korea Kaskazini ikiwa msimamo wa Korea kuhusu silaha za nyuklia hautabadilika. Venezuela yachochea moto katika mzozo wa kidiplomasia kati yake na Marekani kwa kuwafurusha maafisa wa ngazi za juu wa Marekani. Na leo tutaangazia pia ngoma na midundo ya Kiafrika ya kale na ya kisasa ambayo vijana wanaitegemea sana kujipatia kipato.
Na katika michezo
Thank you, Arsene Wenger.
ni rasmi sasa, Unai Emery ndiye kocha mpya wa Arsenal.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London, ikikuletea dakika 30 za habari, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amelielezea baraza la Congress kuwa yuko tayari kujitoa kwenye mazungumzo yaliyopangwa kufanyika na Korea Kaskazini ikiwa majadiliano kuhusu ukomeshaji kabisa wa silaha za nyuklia hayatafuata njia sahihi. Bwana Pompeo alisema mkataba mbovu sio chaguo la pekee na kuwa kutakuwa hakuna ridhaa. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Huku tarehe ya mkutano wa kihistoria baina ya viongozi wa Korea Kaskazini na Marekani ikiwa inakaribia, wasiwasi kama kweli mkutano utafanyika unazidi kuongezeka. Pande zote mbili zina madai mapya. Pande zote mbili zimetishia kujitoa kwenye mkutano huo. Lakini waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Mike Pompeo leo alieleza kamati ya mambo ya nchi za nje ya baraza la Senate, alisema mipango bado itafanyika ya mkutano huo.
Bado tuna kazi nyingi za kufanya za kutafuta maafikiano.
There's places where we still have lots of work to do to find common ground.
Amekubaliana nasi wazi juu ya uchumi kwa watu wake.
But he has shared candidly that he understands that economic growth for his people, the well-being of his people, depends on a strategic shift.
Uhai wa watu wake unategemea na mabadiliko makubwa ya nchi na tunatumai yuko tayari kufanya mabadiliko hayo.
And we hope he's prepared to make that.
Madai yetu yako wazi.
Our demands have been unambiguous.
Marekani inaitaka Korea Kaskazini ikongoroe kabisa silaha zake za kinuklia na kulibomoa eneo la kufanyia majaribio ya silaha za kinuklia lililopo kaskazini mashariki mwa nchi hiyo kunatarajiwa kufanyika baadaye wiki hii, huku wakiwepo waandishi wa habari, ikiwa ni pamoja sasa na baadhi yao kutoka Korea Kusini kushuhudia tukio hilo. Lakini baada ya kuzungumzia uondoaji wa silaha za kinuklia, Kim Jong-un halafu akatishia kuvunja mkutano na kujitoa. Jana, huku akikutana na rais wa Korea Kusini Moon Jae-in, Rais Donald Trump alisema huenda likawa ni swala la kuakhirisha mkutano huo.
Kuna masharti fulani tunayoyataka na nafikiri tutayapata masharti hayo, na kama hatutayapata basi hatutakuwa na mkutano.
There are certain conditions that we want, and I think we'll get those conditions. And if we don't, we don't have the meeting. And
Kama haitatokea, labda itatokea baadaye, itatokea wakati mwingine tofauti.
if it doesn't happen, maybe it'll happen later. Maybe it'll happen at a different time.
Alihisi huenda rais wa Uchina Xi Jinping alimshawishi Kim Jong-un kubadilisha mtazamo wake baada ya ziara yake nchini Uchina mapema mwezi huu. Ingawa wengine wanasema inawezekana maafisa wa Marekani walizielewa vibaya ishara walizopokea kutoka Korea Kaskazini. Miongoni mwa ishara hizo ni kule kuachiliwa huru kwa mateka wa Marekani. Au pengine mgawanyiko baina ya Pyongyang na Washington ni mkubwa sana. Kama mkutano huu utabainika kwa aibu wakati wake haujafika, basi itabidi tusubiri kuona kama hivyo ndivyo. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi katika bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Sarafu ya Uturuki ya lira imeporomoka chini zaidi dhidi ya dola na hivyo kuzua wasiwasi wa mtikiso mkubwa wa kiuchumi wiki chache tu kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu. Waziri wa uchumi wa Uturuki amesema kuwa thamani ya sasa ya sarafu hiyo siyo ya kawaida na amewatahadharisha wa taasisi za kiuchumi kuchukua hatua mwafaka.
Wagonjwa watatu wa Ebola waliokuwa wametengwa katika vyumba maalum katika mji mkuu wa Kongo Kinshasa wamechukuliwa kwa nguvu na jamaa zao waliotaka kuwapeleka kuombewa kanisani. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuwa wawili kati yao wamefariki dunia ilhali mmoja amerudishwa katika chumba cha hospitali kilichotengwa. Naam, na tukiangalia taarifa zetu nyingine tunaingia nchini Venezuela ambapo nchi zilizostawi kiviwanda zimetoa tamko la pamoja kukataa matokeo ya uchaguzi wa urais nchini Venezuela, ikiwa ni Uingereza, Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japan na Marekani. Zinasema mchakato wa uchaguzi uliomrejesha Rais Nicolas Maduro madarakani haukutimiza viwango vya demokrasia ya kimataifa. Na wakati huo huo, Venezuela imewafukuza nchini wawakilishi wawili waandamizi wa raia wa Marekani. Rais Maduro amewashtumu wanadiplomasia hao akisema kuwa wanakula njama dhidi ya serikali yake. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Ni mwakilishi wa Marekani mjini Caracas ameamuriwa arudi nchini kwake. Wanadiplomasia wa Marekani Todd Robinson na msaidizi wake wamefukuzwa katika mvutano wa kimataifa baada ya Nicolas Maduro kuchaguliwa tena rais wa Venezuela. Rais Maduro anasema walikuwa wanakula njama dhidi ya serikali yake. Anaulinganisha utawala wa Rais Trump na ule unaowapendelea wazungu.
Yo le digo al gobierno de Donald Trump, al gobierno del Ku Klux Klan, le digo, ni con sanciones, con amenazas ni conspiraciones, ustedes detuvieron las elecciones.
Naiambia serikali ya Donald Trump, hii ni serikali ya Ku Klux Klan. Nawaambia, pamoja na vikwazo vyenu, vitisho vyenu na njama zenu, hamwezi kusimamisha uchaguzi huu.
Las elecciones se hicieron.
Wapiga kura hawakujitokeza kwa wingi, huku upinzani ukiwa umehususia na pia kuwepo tuhuma za udanganyifu. Muungano wa Ulaya na mataifa mengine makubwa ya Amerika Kusini wamesema uchaguzi wa Jumapili haukutimiza viwango vya kidemokrasia. Na pia viongozi wa G7, nchi zenye uchumi mkubwa wa viwanda, wametoa tamko la pamoja linalokataa matokeo ya uchaguzi wa urais nchini Venezuela. Zinasema mchakato wa uchaguzi uliompa ushindi Rais Maduro umekosa uhalali na hadhi. Na Marekani imeuita uchaguzi huo ni wa kinafiki. Rais Trump ametia saini amri ya kuzuia uwezo wa serikali ya Venezuela kuuza mali za serikali yake na kuzidisha vikwazo zaidi. Mgogoro wa kiuchumi wa Venezuela umesababisha upungufu wa chakula na dawa, na nchi za G7 zinasema wa Venezuela wanaendelea kunyanyasika kwa vitendo vilivyo kinyume na haki za binadamu. Shirika la Fedha Duniani linabashiri mfumuko wa bei utapanda hadi kufikia asilimia 13,800 mwaka huu. Venezuela pia ina upungufu wa mabalozi. Nchi 14 zikiwemo Argentina, Brazil na Canada zimerejesha mabalozi wake kupinga kuchaguliwa tena kwa Rais Maduro. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio unaweza kuyasikia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar Kanasi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameiambia kamati ya Congress kwamba Marekani inaweza kujitoa kabisa katika mazungumzo yanayopangwa kufanywa baina ya Marekani na Korea Kaskazini ikiwa Korea Kaskazini haionyeshi kutaka kufyeka kabisa silaha zake za nyuklia. Wawakilishi wawili wa Marekani nchini Venezuela wamefukuzwa baada ya Marekani kukosoa kuchaguliwa kwa mara nyingine tena Rais Nicolas Maduro. Rais Maduro amewashutumu wanadiplomasia hao akidai wanawashawishi watu kwenda kinyume na serikali yake. Mazungumzo ya amani ya kumaliza vita vya zaidi ya miaka 4 vya wenyewe kwa wenyewe Sudan Kusini yamesambaratika. Pande mbili zinazovutana zimeshindwa kabisa kuwafikia mwafaka wa namna ya kugawana madaraka. Maelfu ya watu wamekufa na zaidi ya milioni 4 wamehama makazi yao tangu mapigano hayo kuzuka. Mazungumzo hayo yamefanyika katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa. Emmanuel Igunza anaripoti zaidi.
Naam, hii ilitarajiwa kwamba ingekuwa awamu ya mwisho ya mazungumzo ya kuleta amani nchini Sudan Kusini, lakini kwa mara nyingine tena pande zote mbili zinaondoka hapa jijini Addis Ababa bila makubaliano yoyote. Na masuala ambayo yameleta vikwazo katika kuleta amani ni suala la ugavi wa mamlaka na vile vile masuala ya usalama, hasa katika kujadili ni vipi wataweza kujumuisha majeshi za pande zote mbili ambazo zimekuwa zikipigana. Upande wa serikali umesema kwamba unakaribisha makubaliano haya, hasa ukizingatia kwamba wapatanishi shirika la IGAD limeweza kuwapatia nafasi kubwa zaidi katika serikali ya mpito ambayo itabuniwa nchini humo, na wakati huo huo huku upinzani ukisema kwamba haitakubali kamwe baadhi ya mapendekezo haya ambayo yametolewa na viongozi hawa. Nilizungumza na Ababu Namwamba ambaye alikuwa anawakilisha serikali ya Kenya katika mazungumzo haya na alikuwa na haya ya kusema.
Pendekezo ambalo IGAD iliwasilisha jana ni pendekezo la kutuwezesha kuafikiana na kufikia tamati katika shughuli hii. Tunaondoka hapa tukiwa na imani ya kwamba tutakapokutana tena kama mawaziri katika mawaziri wa IGAD, tutakuwa tumetizama mchango ama hisia za washikadau wote na tuweze sasa kufikia uamuzi wa mwisho.
Umoja wa Mataifa umesema kwamba huenda ikawekea viongozi hawa vikwazo iwapo hawatapata amani, hawatapata makubaliano ya kudumu ya kuleta amani nchini humo. Kwa sasa ni kusubiri kuona iwapo wataweza kuleta suluhu. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Kesho kutwa Ijumaa, wapigaji kura nchini Ireland wataamua iwapo wataiondoa sheria inayohusiana na marufuku ya utoaji mimba. Kwa hivi sasa utoaji mimba unaruhusiwa tu pale maisha ya mama mzazi yakiwa hatarini. Tofauti kati ya idadi ya wale wanaotazamia kupiga kura ya ndio na wale wanaotarajia kupiga kura ya hapana imepungua mno katika kipindi cha siku chache zilizopita. Makundi yote mawili yamekuwa yakifanya juhudi za kuwashawishi na kuwavutia wale ambao hawajaamua wako upande upi. Mariam Dodo Abdallah ana maelezo zaidi.
Mashambani, eneo la magharibi Ireland, imani kali za kupinga utoaji mimba bado zipo.
The polls are very
Kuna ushindani sana katika kura na Renua itahitaji kura 25,000 au 30,000 inazohitaji ili kuwa sauti ya mtoto ambaye hajazaliwa na vile vile mama.
be the voice of the unborn baby and the mother. So what we want to do is we want to go.
Renua ni kati ya makundi yanayotetea uhai.
It is basically a matter of human rights.
Hili ni swala la haki za binadamu na tunaamini usawa huanzia katika tumbo la uzazi na watoto wanahitaji kinga dhidi ya utoaji mimba.
We believe that equality starts in the womb and that babies need to be protected from abortion.
The start of a moral crusade.
Kwa miongo mingi, kanisa Katoliki nchini Ireland limekuwa na ushawishi mkubwa, na mwaka 1983 nchi ilipiga kura na kumpa haki sawa mama na mtoto ambaye bado hajazaliwa.
It has divided.
Hapa katika kaunti ya Mayo, idadi kubwa waliunga mkono hatua hiyo iliyofahamika kama marekebisho ya 8 ya sheria.
Tuna imani kabisa Mayo itapiga kura ya la kwa jumla, lakini haitakuwa sawa na mambo yalivyokuwa mwaka 1983.
A no vote in general, but it'll be nothing like back in '83. I mean, Ireland has changed so much over the last 35 years.
Sasa zaidi ya wanawake 3,000 kutoka Ireland kila mwaka husafiri ng'ambo kutoa mimba. Wanawake kama Tracy ambaye aligundua mtoto wake ambaye alikuwa hajazaliwa akiwa katika hali ambayo haingelimruhusu kuishi.
I basically had to Google myself, you know, how can I be induced?
Kwa nini sikuweza kutoa mimba Ireland?
Why can't I be induced in Ireland?
Mshauri wangu wa matibabu alihisi vivyo hivyo kuhusu marekebisho ya 8 ya sheria na hawakuweza kutusaidia.
My own consultant then filled us in with the Eighth Amendment, and their hands were tied, to give us help.
Alifunga safari kuelekea England hadi katika hospitali moja Liverpool.
Roscommon, Dublin, Longford, Athlone. We were so lonely and so isolated.
Tulikuwa katika hali ya upweke kiasi kwamba tulipofika Liverpool ndio kwa mara ya kwanza mtu aliishika mikono yangu na akaniambia tutakutendea yaliyo sawa kwako.
When we went over to Liverpool, it was actually the first time that someone put their hand on mine and said, "We'll look after you now, we're doing the right thing for you."
O'Connell Street, Dublin, 1980.
Kutokana na kampeni za miaka 80, Ireland imeweza kudumisha baadhi ya sheria kali zaidi za utoaji mimba kushinda taifa lolote lenye demokrasia katika nchi za Magharibi. Lakini Dublin leo ni tofauti.
Ni jambo la hisia sana, lakini watu husahau sio kila kitu huwa rahisi kwa kila mtu maishani, na watu wanastahili nafasi kuchagua.
Imani za asili bado zipo, lakini Ireland huenda ikawa katika hatua ya mabadiliko ya kihistoria. Mariam Dodo Abdallah, BBC.
Naam, hatua kwa hatua kukuza utalii. Rwanda imesaini mkataba na Arsenal kuimarisha utalii nchini humo. Dayo Yusuf atakuwa na habari hii na nyingine zaidi katika michezo.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Mariam Omar. Naam, karibu tena na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf na michezo. Dayo, karibu.
Asante Mariam. Rais wa shirikisho la soka nchini Ghana, Kwesi Nyantakyi, anatarajiwa kurudi nchini humo kwa uchunguzi dhidi yake ulioitishwa na Rais Nana Akufo-Addo. Nyantakyi ambaye pia ndiye makamu wa pili wa rais wa shirikisho la soka Afrika CAF anakabiliwa na shutuma za kutumia jina la rais kujinufaisha. Mkuu huyo wa soka Ghana amerekodiwa katika video ambapo inadaiwa anajaribu kuwashawishi wawekezaji kumpa pesa huku akitumia jina la rais pamoja na maafisa wengine wakuu serikalini na kuwatishia. Shirikisho la soka Ghana pamoja na Bwana Nyantakyi mwenyewe hawajatoa majibu yoyote kwa madai hayo. Video hiyo ni sehemu ya makala maalum ya televisheni ya uchunguzi uliofanywa na mwandishi maarufu wa habari Anas Aremeyaw juu ya ufisadi ndani ya soka nchini Ghana. Hata hivyo, polisi wametoa taarifa kwa umma kuhakikishia wananchi wa Ghana kwamba mkondo wa sheria utafuatwa kikamilifu. Muda mfupi uliopita tumesikia kutoka kwa meneja mpya wa Arsenal Unai Emery. Emery ndiye meneja wa kwanza mpya wa klabu hiyo ya ligi kuu ya England kwa zaidi ya miaka 22 akichukua nafasi aliyekuwa wakati huo wote meneja Arsene Wenger. Emery ambaye anakuja kutoka Paris Saint-Germain Ufaransa alimshukuru Wenger kwa kuweka misingi thabiti soka katika klabu hiyo huku akikiri kwamba anapokea mzigo mzito sana wenye changamoto. Tumeuliza baadhi ya mashabiki wa Arsenal wanatarajia mabadiliko katika timu.
Na hisia mpya zinazaliwa katika klabu ya Arsenal na kuondokana ule mfumo ambao umedumu kwa muda mrefu chini ya Arsene Wenger. Kwa naamini kabisa kwamba ujio wake unaleta chachu mpya na mashabiki watakuwa na ari mpya kuendelea kuishabikia timu yao kulingana kwamba wamelia kwa muda mrefu.
Wale kitu ambacho wamekifanya, wamebadilisha nyama, lakini bucha ni ile ile. Wangesema kwamba wangebadilisha benchi nzima la ufundi wa Arsenal, angalau tungeweza kusema kwamba wanaweza wakafanya kitu.
Meneja mpya wa Arsenal anaweza akasaidia sana kuinua timu ya Arsenal kwa sababu atakuja na mbinu mpya ambazo vijana wengi wa Arsenal walikuwa wanakosa.
Kutoka habari zaidi kuhusu Arsenal, Rwanda imetangaza kuwa mshirika rasmi wa utalii wa klabu ya soka Arsenal. Rais Paul Kagame mwenyewe anaaminiwa kuwa shabiki mkubwa wa klabu hiyo ya Arsenal. Mkataba huo wa miaka 3 unamaanisha kwamba utawaona wachezaji wa Ghana wakivalia jezi zilizo na nembo imeandikwa Visit Rwanda, yani tembelea Rwanda. Mbali na kuinua utalii wa nchi hiyo, wachezaji wa Arsenal upande wa timu ya wanawake pamoja na wanaume watakuwa wakizuru Rwanda pamoja na makocha wao kutoa mafunzo ya soka kwa kuandaa kambi za michezo nchini Rwanda. Mmoja wa mabingwa wa kriketi nchini Afrika Kusini AB de Villiers ametangaza kustaafu kutoka mashindano yote ya kimataifa na nyumbani ya mchezo huo. Afrika Kusini imesifika sana kwa mchezo huo wa kriketi na bila shaka de Villiers amewekwa pale juu kabisa katika kuifikisha Afrika Kusini ngazi iliyopo kimataifa. Amechezea nchi yake kwa zaidi ya miaka 10 akishiriki msururu wa mashindano ya majaribio mara 114 na aliweka taarifa hiyo kustaafu katika mtandao wake wa kijamii.
I want to let you know that I've decided to retire from all international with immediate effect.
Nataka kuwajulisha kuwa kuanzia leo nimeamua kustaafu kutoka mashindano yote ya kimataifa ya cricket.
This is a tough decision. I've thought long and hard about it, and I'd like to retire while still playing decent cricket.
Huu ulikuwa uamuzi mgumu. Nimefikiria sana na ningependa kustaafu nikiwa bado nacheza vizuri. Hili silo jambo la kutafuta kulipwa pesa zaidi kwingine.
It's not about earning more somewhere else. It's about running out of gas and feeling that it's time to move on.
Ni kwamba nimeishiwa na gesi kabisa na naona ni wakati kufanya mengine sasa.
Everything comes to an end. To cricket fans around South Africa and around the world, thank you very much for your kindness, your generosity, and today, for your understanding.
Kila kitu kina mwisho wake. Nawashukuru sana mashabiki wa cricket Afrika Kusini na duniani kote.
Mcheza kriketi huyo AB de Villiers kutoka Afrika Kusini. Ni hayo katika michezo, nirudishe kwake Mariam.
Asante sana Dayo Yusuf. Na tuangalie taarifa yetu ya mwisho mwisho pale. Mofato Dance Theatre ni kikundi cha kwanza kabisa cha Botswana chenye mchanganyiko wa midundo ya Kiafrika na vile vile ya kisasa. Tangu kilipoanza mwaka 2009 kimewavutia vijana wengi kwenye ngoma na pia kuwasaidia kuendesha maisha kama kazi, kupata kipato chao hapo. Mahoso Gatseitswe ni mwanakikundi. Amekuwa akishiriki katika ngoma iitwayo Naipenda Botswana kwa ushirikiano na makundi 6 mengine. Alizungumza na BBC mjini Gaborone.
Mimi naitwa Mahoso Gesesiwe, ni mchezaji katika kampuni ya Mofato Dance. Siku zote nikitaka kwenda shule ya ngoma, lakini sikuweza. Niliporudi Botswana baada ya shule, kuna mtu aliniambia, Jaribu bahati yako katika kampuni ya Mofato. Nilitetemeka, lakini nilifanikiwa, niko hapa sasa. Ninayajua sasa nisingetambua kama sikuwa katika kikundi hiki cha Mofato Dance. Ni ngoma ya kisasa ya Afrika na pia ni mchanganyiko wa ngoma tofauti za jadi za Botswana kama staba, tutube, hakisi, na tunajitahidi kufikia hayo. Tena tuna wanamuziki, tuna marimba, ngoma, ngoma za kila aina. Ni muhimu kwangu kikundi hiki cha Mofato Dance. Napenda huu mchanganyiko wa Botswana kwa sababu unajenga uwanja, jukwaa ambalo hatukupata kuwa nalo. Sio kwa wachezaji wanawake tu, bali pia wanaume. Hakuna fursa nyingi kwetu sisi kuonesha ufundi wetu. Sasa hii inadhihirisha hayo kwa watu. Tunaonesha watu mdundo tunavyouweza, kipaji chetu. Inachochea moto kwetu sote, wanaume, wachezaji wanawake, na inatukolea ngoma. Inakufanya uipende, na ukiangalia tulikotoka awali katika usanii huu na tulipofika, hii imeunda jukwaa kubwa. Fursa tulizonazo sasa hazikuwako mwanzoni. Tumepata nafasi kadhaa ndani ya nchi, kimataifa pia. Kama kikundi cha Napenda Botswana tumekwenda Denmark, New York, Mofato Dance Theatre imekwenda Norway, na kila unapokwenda unakutana na watu wapya. Kila nafasi tunayopata inafungua mlango wa fursa nyingine.
Na sasa basi tuangalie mtandao wetu kuhusu meneja mpya wa Arsenal Unai Emery. King Obeid Zenobi Jr Wangara, Tanzania, anasema Emery ni kocha mwenye uzoefu mkubwa sana kujiunga na klabu ya Arsenal. Lazima mabadiliko yawepo iwapo atafundisha timu hiyo vizuri. Naye Zakayo Piusa Bundala kutoka Zanzibar anasema karibu sana Emery EPL, ila sidhani kama utaleta mabadiliko makubwa kama ambavyo wengi wetu tunavyodhania. Labda benchi zima la ufundi la Arsenal livunjwe. Haya basi. Naye mzee Eric Masawe wa Rombo Mashati anasema kwanza pongezi za dhati kwa Emery kupewa wadhifa wa kuongoza Arsenal. Ni vyema sana akajenga urafiki na wachezaji na vile vile hakikishe baada ya msimu mmoja anasajili wachezaji wengine na wale ambao wanaonyesha kupungua kiwango katika kucheza wauzwe. Haya basi, maneno yake hayo si yangu. Nawe pia unaweza kuwasiliana kupitia Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na maoni ya watazamaji, na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe wako ama Twitter ya BBC. Na hatimaye hapa kuna picha ambazo tungependa uzione. Wakati ardhi inaporomoka na kumeza magari matatu kwa mpigo. Tukio hili la aina yake limetokea katika sehemu moja kunakofanyiwa ujenzi katika mkoa wa Zhejiang. Mvua kubwa inadhaniwa ndiyo iliyosababisha tatizo hili, lakini kwa bahati nzuri hakuna yeyote aliyejeruhiwa kwa kuwa sehemu hiyo haikuwa na mtu yoyote. Na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kujiunga nasi hapo kesho majaliwa.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, hadi kesho, masalam.
Mariam Omar, kwa heri.